Everyone.
Bwana asifiwe kila mtu.
We thank God for this day.
Tunashukuru Mungu kwa siku kama hii.
I believe you are ready to hear the word of God.
Na tuko tayari kusikiza neno la Mungu.
I told you today we have a visitor.
Nilikwambia leo tuna mgeni, rafiki yangu.
It's a friend of mine. Thank God he has come together with his family.
Nashukuru Mungu amekuja pamoja na familia yake.
Wow.
Naam.
It's a wonderful testimony when a man of God walks with his family.
Ni ushuhuda mzuri mtumishi wa Mungu akitembea na familia yake.
So prepare your heart, prepare yourself.
Tayarisha moyo wako, jitayarishe.
I just want us to hear the word of God.
Nataka tu tusikie neno la Mungu, kwa sababu tumeomba, tumecheza na tumeimba,
Because we have prayed, we have danced, we have sung, we have gone to a little bit of gym.
tumeenda tu katika mazoezi kidogo.
So now I want us to hear the word of God.
Sasa nataka tusikie neno la Mungu.
So join with me as I invite the man of God to come and speak to us.
Ungana nami na kumwalika mtumishi wa Mungu aje atuongeleshe.
Ngoja kidogo. Welcome baba. Imagine hata kama mimi ningekaribishwa hivyo, singepanda kwa madhabahu. Mimi mwenyewe ningekaribishwa hivyo, singekuja kwa madhabahu. Hebu tumkaribishe vizuri, ndio next time tukimuita atakuja bila kusita. Amen. Yeah.
Shangwe, shangwe,
Wonderful.
shangwe,
There is some noise.
shangwe, shangwe.
Hatuwezi sikizana vizuri hiyo kelele ikiendelea. Wow. So this is our preacher.
Ndio mhubiri wetu, mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ana neno kwa ajili ya leo.
He's a man of God. He's my friend. He has the word for today. Karibu sana.
Asante. Amina.
Shangwe.
Let's appreciate our pastor, our bishop Jesus.
Basi tunashukuru mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Let's put up our hands and appreciate Jesus this morning.
Tuinue mikono
You can do better than that. You can do better.
waweza kufanya zaidi ya hilo.
Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Can just lift up your hands 1 minute or two and worship the Lord.
Inua mikono tu kwa dakika moja ama mbili utaweza kumwabudu Mungu.
Just give him some worship. Just give him some worship in the name of the Lord.
Patie tu maabudio kwa jina la Mungu.
Mighty God, we worship your name.
Baba mkuu, twashukuru jina lako tunakuabudu.
Give you praise and honor this morning, Lord.
Tunakupa sifa na heshima siku ya leo Baba.
Everybody just worship the Lord.
Mwabudu tu Mungu kila mtu.
Oh, give him space in your heart.
Mpatie nafasi katika moyo wako.
Give him a heart. Give him your heart that he may minister.
Mpatie moyo wako aweze kuhudumu.
Your mind and your spirit.
Akili yako na roho yako.
This is the day that the Lord has made for us.
Ndio siku Mungu ametengeneza kwa ajili yetu.
We shall rejoice and be glad in it.
Tutafurahia ndani yake.
Oh, worship him, worship him, worship him.
Abudu Mungu tu.
Worship him.
Abudu Mungu tu.
We give you praise, Lord. We give you honor.
Twakupa sifa Baba.
We adore your name. We magnify.
Twatukuza jina lako Baba.
Oh, Jesus, we give you this privilege, Lord.
Yesu, twakupa heshima leo.
We give you our hearts, Lord.
Twainua mikono yetu.
May you reign.
Tawala.
Reign, Holy Spirit.
Tawala Roho Mtakatifu.
Reign, our Father.
Tawala Baba yangu.
Reign, King Jesus.
Tawala Mfalme Yesu.
Reign, Lord.
Tawala Baba.
By your power, may you touch our lives.
Kwa nguvu zako. Gusa maisha yetu.
Touch our lives.
Gusa maisha yetu.
Touch our lives.
Gusa maisha yetu.
Touch our lives.
Gusa maisha yetu.
We are here.
Tuko hapa.
We wait upon thee. As your word says, as you wait upon thee, Lord, you shall renew their strength.
Tunakungoja. Neno lako sema. Unapongoja Bwana, hautawatia nguvu.
We believe this is the day the Lord, you are going to renew our strength.
Wanaamini ile siku Baba utatia nguvu tena.
Renew our strength.
Tutie nguvu tena.
Let your anointing move in this place.
Mafuta yatembee katika sehemu hii.
Let your presence reign over us.
Wacha uwepo wako tawale.
May you heal the sick.
Uponye wagonjwa.
Lift the downcast.
Uinue walio chini.
Open doors.
Fungua milango.
Provide, Lord.
Okoa Baba.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We honor you, Lord.
Tunakuheshimisha.
We honor you, Jesus.
Tunakuheshimisha Yesu.
We honor you, our Father.
Tunakuheshimisha Baba yetu.
We honor you, King of Glory.
Tunakuheshimisha Mfalme wa Falme.
We honor you, Jehovah.
Tunakuheshimisha Baba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
This morning, Father, we humble before your presence.
Asubuhi ya leo Baba, Tunajishusha chini Baba mbele zako.
Lord, we desire more of you in us.
Baba, twatamani zaidi na zaidi yako ndani yetu.
We desire more of you, Lord.
Twatamani zaidi yako ndani yetu.
Give us understanding.
Tupatie kuelewa, tupatie ufunuo, wacha hekima yako ituwakilishe katika jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Give us revelation. Let your wisdom speak to us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everybody shout hallelujah.
Na kila mtu aseme haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Amina.
I'm grateful to God this morning
Na mshukuru Mungu asubuhi ya leo
for allowing me to be in this church today.
kwa kuniruhusu niwe katika kanisa hili leo,
And also thank the leadership, the Bishop, Mama, and all the leaders of this ministry.
na nashukuru uongozi, askofu, mama na viongozi wote katika huduma hii.
Thank you for allowing me to be your pastor today.
Asante kwa kuniruhusu niwe mchungaji wenu leo.
May God bless you just for that.
Mungu awabariki tu kwa ajili ya hilo.
The Bible says those who welcome prophets,
Biblia inasema kwamba wanaoalika manabii
the word of a prophet shall be their portion.
wanapata tuzo ya manabii.
That is my prayer for you this morning.
Na ndio ombi langu leo.
You may have your seats in the presence of the Lord and appreciate your neighbor for me.
Waweza keti katika uwepo wa Mungu. Na shukuru jirani yako kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. It's a wonderful day.
Ni siku nzuri.
You people are wonderful.
Nyinyi ni watu wazuri, mnaokaa vyema sana.
You look so good. May the Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Before I minister the word of God, I came with my family.
Kabla nihudumu neno la Mungu, nimekuja na familia yangu
And I would like to introduce them to you
na ningependa kuwatambulisha kwenu
because it is a blessing, as Bishop said.
kwa sababu ni baraka kama askofu alivyosema.
I want to welcome my wife to come and say hi to us.
Anataka kualika mke wake aje awasalimie
Then she will welcome our children.
na atawalika wana.
Amen. We can appreciate her.
Amina. Tuwamshukuru.
Let's appreciate her in Jesus' name.
Tuwamshukuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina furaha nyingi sana kuwa mahali hapa siku hii ya leo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu alipanga siku ya leo tuwe hapa na tuko hapa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Angela Muindi na Yesu ni Bwana na Mwokozi. Amen. Tumekuja ni kwa sababu ya mwaliko kutoka kwa askofu na mam, na tunashukuru Mungu. Nyinyi ni watu wa ajabu. Bwana asifiwe. Pia tumebarikiwa na watoto watatu, na nitawaita wakuje hapa ili pia wawafungie mkono. Kujeni.
Amen.
We have three sons, tumebarikiwa nao na ni watoto wa baraka.
Amen.
Karibuni Caleb, karibu Joshua.
Amen.
Kujeni hapa. Just come. Wapigie makofi wanapokuja.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Seme majina.
Praise God, church.
Amen.
My name is Kevin Mwendwa and I'm born again. May God bless you.
Amen.
Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Joshua. I'm born again.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Gideon Moore and I'm born again.
Amen.
Barikiwe sana. Amen.
And let us appreciate them
Washukuru basi katika jina la Yesu.
in Jesus' name. I don't want to take much time.
Sitaki tuchukue muda mwingi,
I just want us to go to the Word of God.
twende tu kwa neno la Mungu.
Jesus said, man shall not live by bread alone,
Yesu akasema, binadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceeds from the mouth of the Lord.
lakini katika kila neno linalotoka kutoka kwa kinywa chake.
I believe this day God has a word for you and me.
Na mimi siku ya leo Mungu ana neno kwa ajili yako na yangu,
And we are going to be blessed in Jesus' name.
na tutabarikiwa katika jina la Yesu.
Now, you can check on my microphone.
Hebu angalia kipaza sauti cha mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, today, I want to share on a message,
Leo nataka nishiriki ujumbe
the dynamics of a new season.
basi uweza wa msimu mpya.
Because it is the desire of God
kwa sababu ni tamanio la Mungu
and it is the plan of God, because He is the owner of all seasons and times.
na mpango wa Mungu, kwa sababu yeye ndo mwenye nyakati zote na misimu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Reason why we are talking about seasons
Sababu kwa nini tunaongea kuhusu misimu
is because in the life of a human being,
ni kwa sababu katika maisha ya binadamu
we live in different seasons and different times.
tuishi katika misimu tofauti na nyakati tofauti.
I want us to understand this, that our God is the God of all seasons.
Nataka tuelewe hili. Mungu wetu ni Mungu wa misimu yote,
He controls times.
ni anayetawala nyakati,
He changes circumstances.
anabadilisha hali,
He directs destinies according to his perfect will.
anaongoza hatima samahani, kulingana na mapendeleo yake kamilifu.
There is no mistake that God does,
Hakuna makosa ambayo Mungu anafanya,
especially for those who believe in him.
haswa kwa wanaomwamini yeye.
Hallelujah. Can you turn to your neighbor and tell them you are entering into a new season in Jesus' name?
Haleluya. Geukia jirani, mwambie unaingia katika msimu mpya katika jina la Yesu.
And if you believe that, you could say a good amen.
Na kama unaamini hilo, unasema amina nzuri.
I want to begin by reading the book of Daniel chapter 2.
Nataka nianze kusoma Danieli mlango wa pili.
Chapter 2.
Mlango wa pili.
I will read just one verse, verse number 21.
Nitasoma tu mstari mmoja, mstari 21.
And I believe the Lord is going to minister to you and me in Jesus' name.
Na naamini Mungu atakuhudumia wewe nami katika jina la Yesu.
My Bible says in verse number 21.
Biblia inasema katika mstari 21.
Are you there?
Uko pale?
Are you there?
Mchungaji anauliza upo pale?
Amen. Even those who are watching us online, you can open your Bible in the book of Daniel 2, verse number 21.
Amina. Hata wanaotuangalia mtandaoni waweza kufungua Biblia yako Danieli mlango wa pili mstari wa 21.
We want to hear what God has for us today.
Tunataka kusikia Mungu ana nini kwa ajili yetu leo.
And he changes the times and the seasons.
Na anabadilisha nyakati na misimu,
He removeth kings and setteth up kings.
anatoa wafalme na anaweka wafalme.
He giveth wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding.
Anapatiana hekima kwa wenye hekima na maarifa kwa wanaojua kuelewa.
Now, I say that our God is the God of all seasons.
Sasa nilisema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa misimu yote.
He is the creator of any season that you may be in this life.
Ni aliyeumba misimu yote ambayo huko ndani katika maisha hii.
As I say that God does not make mistakes.
Nilivyosema kwamba Mungu hafanyi makosa.
You know, sometimes believers, when we enter into hard times,
Wakati mwingine waumini tunaamini kwamba tukiingia katika nyakati ngumu
we tend to think that God is not on our side.
tunawaza kwamba Mungu hayuko upande wetu.
Sometimes you may go through the fire.
Wakati mwingine unapitia motoni,
Sometimes you may go through the waters.
wakati mwingine unapitia majini,
Your life might be down somehow.
maisha yako yanaweza kuwa chini.
I just want to say this before I begin to preach. I'm just laying the foundation.
Lakini nakwambia hivi, kabla nianze kuhubiri naweka tu msingi kwamba usijali,
But don't worry, because God knows the next move in your life.
Mungu anajua hatua inayofuata katika maisha yako.
God knows the next minute of your life.
Mungu anajua dakika inayofuata katika maisha yako.
You may not understand your situation.
Unaweza kosa kuelewa hali yako.
You may not understand your circumstance.
Unaweza kosa kuelewa hali yako.
You may not even understand why you are in that situation.
Unaweza kosa kuelewa kwa nini uko katika hali hiyo.
I want to tell you, God is carrying you through in that wilderness, in that lack of money.
Lakini nataka nikwambie, Mungu anakubeba leo katika jangwa, katika kukosa fedha.
He is the God of silver and gold.
Ndiyo Mungu wa dhahabu na fedha,
He is the God of all seasons.
ndiyo Mungu wa misimu yote.
Your seasons might be so challenging.
Misimu yako inaweza kuwa na changamoto.
I say today, we talk about the dynamics of seasons because God is about to move us.
Nasema leo tuongea uwezo wa misimu, kwa sababu Mungu anataka kutusongesha.
God is about to shift us into a new season.
Mungu anataka kutusongesha katika msimu mpya.
If you believe that, can you shout amen?
Kama unaamini sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
I don't care what is your situation today.
sijali hali yako ni gani leo,
I don't care what is your season right now.
sijali hali yako ni gani sasa.
I have come with a God that is able to change your season.
Nimekuja Mungu ambaye anaweza badilisha hali zako, ajua nyakati zote.
He knows all the times. The Bible says he changes times.
Biblia inasema anabadilisha nyakati, anabadilisha misimu.
He changes seasons. Can you slap your neighbor and tell them from this moment, may your season change in Jesus' Name.
Mweke jirani kofi, mwambie kwamba msimu ubadilike katika jina la Yesu.
Asante, rudia kwa Kiswahili.
Mweke kofi, mkumbushe kwamba msimu unabadilisha.
Arudie tena kwa Kiswahili.
Mweke kofi, mzabe huyo jirani. Tengeneze moja safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amina.
In the book of Isaiah chapter number 43,
Katika Isaya mlango wa 43
verse number 19, this is a scripture that we know very much.
mstari wa 19 ni mstari tunaojua sana.
It's a scripture that we mention all the times.
Mstari tunautaja kila wakati.
It's a scripture that I love.
Mstari tunaupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I begin to give you the steps, I want us to read this verse.
Nitaanza kupatia hatua. Acha nianze kusoma mstari.
Bible says, verse number 19 of Isaiah 43.
Biblia inasema mstari wa 19 Isaya mlango wa 43.
Behold, I will do a new thing.
Tazama nitafanya kitu mpya
Now it shall spring forth.
na itachipuka,
Shall you not know it?
hautalijua,
I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert.
na nitatengeneza njia katika jangwa na mito katika jangwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want to say this.
Nataka niseme hivi, kila msimu mpya
Every new season begins with divine intervention.
unaanza na uwepo wa kiungu.
Every new season begins with divine revelation.
Kila msimu mpya unaanza na ufunuo wa kiungu.
I repeat again.
Nitaanza tena kurudia.
Every new season begins with a divine revelation.
Kila msimu mpya utaanza na ufunuo wa kiungu.
The reason why Isaiah is saying that behold, I will do a new thing.
Kwa sababu Isaya anasema, tazama nitafanya jambo jipya
Now it shall spring forth.
na itachipuka,
Shall ye not know it?
wewe utalijua.
It means that before God does a new thing in your life, He will give you divine revelation about life.
Inamaanisha kabla Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako, atakupa ufunuo wa kiungu kwa sababu ya maisha.
He will give you divine revelation about that business.
Atakupa ufunuo kwa ajili ya biashara ile.
He will give you divine revelation about that family.
Atakupa ufunuo kwa ajili ya familia ile.
If God is going to do a new thing, you must be a person with a discerning spirit.
Kama Mungu atafanya jambo jipya, lazima uwe na mtu wa roho ya kuona, roho ya kutambua.
A discerning spirit. You know, we are many in the church, but not everybody can hear God.
Tuko wengi kanisani, lakini sio kila mtu anasikia Mungu.
Not everybody can follow the voice of God.
Sio kila mtu anafuata sauti ya Mungu.
Not everybody that has a ear to hear when God is speaking.
Sio kila mtu anasikia na kusikia Mungu akiongea.
Because right now I feel He is speaking to me.
Sasa nahisi ameniongelesha.
That before He does a new thing in our life, He gives a revelation.
Kabla afanye jambo jipya katika maisha, anapatia ufunuo.
That's why Isaiah is saying He is ready to do a new thing, but not to everybody.
Ndio maana Isaya anasema ako tayari kufanya jambo jipya, lakini si kwa kila mtu.
I'm saying not to everybody, but to people who shall know before it happens.
Narudia, si kwa kila mtu, lakini kwa watu watakaojua kabla ifanyike.
Right now, as I am talking to you, there is something that God is inputting in your spirit.
Sasa napokuongelesha, kuna jambo Mungu anaweka rohoni mwako.
There is something that God is speaking to your heart.
Kuna jambo Mungu anaongelesha moyo wako
And He does not speak to us the same.
kwamba tuongeleshi sawa. Amina.
He does not speak to us the same.
Hatuongeleshi kwa usawa.
Hallelujah. The way I am hearing Him, it is not the same way Mama is hearing Him.
Amina. Na anavyomsikia sio vile mama anavyomsikia.
So the revelation that you have will determine your new season, how long your next new season will take.
Ufunuo unao utaashiria kipindi ambacho msimu wako utachukua.
Huh? Huh?
Kweli
Your understanding of the scripture determines how long this new thing or new season will take to happen in your life.
kuelewa kwako ya maandiko inaashiria jinsi vipi ama upi jambo jipya ama msimu mpya utachukua katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So as I am ministering to you, don't think that when I say it's a new season time,
Napokuhudumia sasa, usifikiri nikisema kwamba ni msimu mpya
it will happen to everybody.
na utafanyikia kila mtu.
And it's just upon those who will get the revelation and the understanding of how this new season can be catalyzed to happen in our lives.
Ni kwa wale watapata ufunuo kwamba jinsi itaharakishwa katika maisha yetu.
Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Surely the Lord will do nothing,
Kweli Mungu atafanya lolote,
but He revealed his secrets unto his servants,
Ila baada ya kufunua siri zake kwa watumishi wake na manabii.
the prophets. That is Amos chapter 3 verse number 7.
Amosi mlango wa 3 mstari wa 7.
I am talking about new seasons begins with divine revelation.
Naongea kuhusu msimu mpya unaanza na ufunuo wa kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are not many amens, but I believe the word is singing in your heart.
Hakuna amina mengi, lakini natumai neno linaingia katika moyo wako.
Hallelujah.
Amina.
Surely the Lord God will do nothing.
Kwa kweli Mungu atafanya lolote.
He will do nothing
Atafanya lolote
unless he revealeth it to you, his secrets.
ni mpaka afunue kwako wewe siri zake.
You know, Deuteronomy chapter 29 verse number 29.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 20 na mlango wa 25 mstari wa 9.
The Bible says the sacred things belongs to God, but he has revealed them to his people.
Biblia inasema mambo ya siri ni ya Mungu, lakini ameyafunua kwa watu wake.
Today, by your revelation, may you receive your new season.
Leo kwa ufunuo wako, pokea msimu wako mpya.
May you receive your new season.
Pokea msimu wako mpya.
May you receive your new season.
Pokea msimu wako mpya.
By divine revelation, may those doors open.
Kwa ufunuo wa kiungu, milango ifunguke.
By divine revelation, may your life be transformed.
Kwa ufunuo wa kiungu, maisha yako yabadilishwe.
By divine revelation, may your finances land into your accounts in the mighty name of Jesus.
Kwa ufunuo wa kiungu, fedha zako ziingie katika akaunti yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Before God introduces a new season, he often reveals it through his word.
Kabla Mungu alete msimu mpya, mara nyingi anaifunua kupitia neno lake.
Through his word.
Kupitia neno lake.
Through his word.
Kupitia neno lake.
By prayer, we make it happen.
Kwa maombi tunaifanya inafanyika.
Hallelujah.
Amen.
By prayer, we make it happen.
Kwa maombi inafanyika.
I was listening to what Mama was saying here.
Nilikuwa nasikiza jinsi mama alikuwa akiongea.
And there was a day I was telling my people that many a times we take much time
Na kuna siku nilikuwa naambia watu wangu, wakati mwingi tutachukua wakati.
kupamba hii mwili ya nje na mwili ya ndani imekondeana, haina nguvu. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
We take a lot of time.
Tutachukua muda sana,
Like the way Mama was saying, when she goes to those salons, 3 hours, she allows people to touch her head without complaining, without murmuring.
kama jinsi mama akasema kwamba akienda katika kule saluni na masaa 3 anakubali watu waguse kichwa chake bila kulalamika, bila kulalamika.
Even after she has been done, she doesn't care about the pain in the head.
Hata anapotengenezwa hajali uchungu kichwani.
My God.
Mungu wangu, haleluya.
Hallelujah. What about the inner person?
Na mtu wa ndani je,
What do we feed the inner person with?
unajaza nini mtu wa ndani?
How long do you take in the presence of God?
Au unachukua muda vipi katika uwepo wa Mungu?
Hallelujah. Many a times we come to God as if we are just passing by.
Wakati mwingine tunakuja Mungu ni kama tuwapita tu, ni kama tuwapita tu.
Passing by. You come to church at 9, and by 10 you want to leave to go to a chama.
Tunakuja kanisa saa 3, saa 4 unataka kutoka kwenda katika vyama.
You come to church by 9, and by 10 you want to leave and go and attend to other things.
Unakuja kanisa saa 3, saa 4 unataka kwenda kufanya mambo mengine.
I love the Holy Church, whereby we used to come to church at 7 in the morning, and we leave at 3 without murmuring.
Napenda kanisa ya awali. Tulikuwa tunakuja saa 1 asubuhi na tunatoka saa 9 bila kulalamika.
Hallelujah.
Haleluya.
So Bishop, if you allow me today, I will preach up to 4.
Ukiniruhusu nitahubiri mpaka saa 10.
Hallelujah. And ask the ushers to close the door.
Na nitauliza washemasi wafunge milango.
Hallelujah.
Haleluya. Amina zimepungua mchungaji.
Yeah.
Amina zimepungua.
Zipungue tu lakini zitaongezeka. Hallelujah.
Amina.
Because new seasons comes with new demands.
Misimu mpya inakuja na matarajio mapya.
You don't expect God to do more than what you do to him.
Au utarajii Mungu afanye zaidi ya jinsi unavyomfanyia. Kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
New seasons comes with divine revelation and understanding.
Misimu mpya hii inakuja na ufunuo na kuelewa kupya.
When you understand how God works in the area of finances, and you want a lot of money, you will obey and move by what is written about finances.
Ukielewa jinsi Mungu anavyofanya katika maeneo ya fedha na unataka fedha nyingi, utatii na utasonga jinsi ilivyoandikwa kulingana na fedha katika Biblia.
Hakuna amen ni sawa. I will repeat again.
Nitarudia tena.
I know this is where the problem is in our today's church.
Najua bado shida iko katika kanisa ya leo.
People want to receive, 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 receive.
Wanataka tu kupokea, kupokea, kupokea,
But they don't want to pay the price of receiving.
lakini hawataki kulipa gharama ya kupokea.
And you slap your neighbor and tell them, you must pay the price.
Sema kofi jirani, mwambie lipa gharama.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to see new things happen in your life.
Unataka mambo mapya yafanyike katika maisha yako.
Be transformed.
Ukibadilishwa, badilisho.
Change. Huh? I'm saying be transformed.
Kubadilishwa, mabadiliko.
Change. Hallelujah.
Haleluya.
No woman becomes pregnant
Hakuna mwanamke anakuwa mjamzito
and we don't see a sign of change in their body.
na tusione alama ya mabadiliko katika mwili wake.
Any woman who receives the pregnancy, we begin to see change.
Mwanamke aliyepokea ujauzito, tunaanza kuona mabadiliko, tuanza kuona mabadiliko, tabia zabadilika.
We begin to see change. Our behaviors change. Sema amen ama ukae.
Amen.
Our behaviors change.
Tabia zinabadilika.
You begin to see, anaanza kutematema mate ovyo ovyo.
Aha.
Unaanza kuona kitunguu ile alikuwa anafanya nayo bila let's change as the church of God.
Tubadilike kama kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Kazi yako ni hallelujah tu, hallelujah tu, unangojea Mungu. But you are the same same person. Your behaviors are the same.
Tabia ni zile zile.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Now, tell your neighbor, if you want finances in your life,
Ambia jirani, kama unataka fedha katika maisha yako,
be a giver.
kuwa mtoaji.
Divine revelation.
Ufunuo wa kiungu.
Be a giver.
Kuwa mtoaji,
Even if it is the last coin, give it by faith.
hata kama ni la mwisho, ipatie kwa imani.
Like the Zarephath woman.
Kama mwanamke Zarefati
She gave her last unga and her last oil.
alipatia unga yake ya mwisho na mafuta yake ya mwisho, na Mungu akaja
And God came in. He changed her season.
akabadilisha msimu wake.
I am saying her season was permanently changed.
Msimu wake ulibadilishwa kwa kudumu.
A poor woman became a supplier of oil.
Na mwanamke maskini akawa mtu wa kupatiana mafuta.
A poor woman became a supplier of flour.
Mwanamke maskini akawa mtu wa kupatiana mafuta.
I am praying today in the name of Jesus that you walk by divine understanding, by divine revelation, and you will receive your divine season.
Na hapa kwa jina la Yesu, utembea kwa kuelewa kiungu, kwa kutoa ufunuo wa kiungu, na utapokea msimu kwa kiungu. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
uliza mwenzako, unataka pesa?
unataka pesa,
Pia na mtu muulize, unataka pesa? Tuingie into business sasa. Tuingie biashara, tuingie kwa biashara. Muulize mwenzako, unataka pesa? Amekwambia nini? Eh? Muulize, how is your level of giving?
kiwango chako cha kutoa kiko vipi?
Hallelujah.
Haleluya.
If you give God change,
Ukipatia Mungu madogo,
you will live a life full of changes.
utaishi maisha madogo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
On Sunday, I was teaching my people about tithing.
Jumapili nilikuwa nafunza watu wangu kuhusu zaka, na Mungu akatupa ufunuo.
And God gave us a revelation that many a times when God looks at the church,
Wakati mwingi watu wanapoangalia kanisa,
he sees robbers lifting up their hands to worship.
anaona wezi wakiinua mkono kumwabudu Mungu.
I did not say a thief, I said a robber.
Jambazi samani.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Robbers, praise the Lord.
Majambazi, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Na hii si kuambiwa na pastor na bishop wenu nikuje kuhubiri hii. Hii ni imetoka juu.
Amen.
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 Ukishika season yako ya kipesa itabadilika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Si ndio Malaki inasema ya kwamba mnasema mnaniibia, mnauliza maswali ati tunakuibia wapi?
Amen.
Akasema ya kwamba we steal tithes and offerings.
Twaiba zaka. Zaka na sadaka.
And He said that, hey, I don't know why I'm going that direction.
Akasema
Hallelujah.
amina.
I don't know why I'm going this direction. If you are not a tither, begin to tithe.
Aha. Kama wewe sio kutoa zaka, toa zaka tafadhali.
If you are doing business, come to your pastor.
Kama unafanya biashara,
Let him show you how to do the calculations.
njoo kwa mchungaji akufunze jinsi ya kufanya mahesabu,
Because we eat everything that belongs to God.
kwa sababu utakula kila kitu cha Mungu,
And we are here crying to God, bless me financially.
na tuko hapa tumlilia Mungu, nibariki kifedha.
It is only one way that brings blessings financially.
Kuna njia moja ya kubarikiwa kifedha, ukiwa mtoaji, mtoaji, mtoaji,
When you are a giver, a giver, a giver. Uniangalie na macho kali ama rahisi sawa, nasema giver.
kuwa mtoaji. Amina.
If you don't give, don't expect much.
Usipotoa usitarajie mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
You rob me in tithes and offerings.
Unaniibia mimi katika zaka na sadaka.
Angalia mwenzako kama anakaa suspect, mwambie ni wewe unaambiwa.
Ndugu, ni unaambiwa.
Amen.
Amina.
I said every new season begins by divine revelation.
Nasema kila msimu mpya unaanza na ufunuo.
If you take this as your word
Ukichukua hili kama neno lako
and you repent before the Lord and you turn to Him, He will bless you until those you said you can never be blessed will wonder where you are gone.
na utubu mbele za Mungu na umgeukie, atakubariki mpaka wale wasema kwamba umebarikiwa watajiuliza ulienda wapi.
Wataanza kukuita Illuminati, wakuite devil worshipper, wakuite muganga. Praise the name of the Lord. You know, when God begins to change our lives, when God begins to change our seasons, many people say a lot of things, but this we don't care.
Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akianza kubadilisha maisha yetu, Mungu akaanza kubadilisha misimu yetu. Watu wengi wanasema mambo mengi, lakini hatujali.
Since we know that God is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask Him, all that we can pray.
Tunajua Mungu anaweza kufanya zaidi tu ile ambayo tuuliza, ile ambayo tuomba,
He is well able.
anaweza.
Why is He able?
Kwa nini anaweza?
Because He is the God of all times and seasons.
Kwa sababu Mungu wa nyakati na misimu zote.
He does not leave you when you get into wilderness.
Hakuachi ukiingia jangwa,
He does not leave you in that waters.
hakuachi katika maji yale,
He does not leave you when you get into the fire.
hakuachi ukiingia motoni.
When in the fire, He becomes the consuming fire.
Ukiwa motoni na kwa moto wao,
When in the many waters, He becomes your bridge.
katika maji na kwa amani yako.
And this is why Jesus could tell His disciples, let's go to the other side.
Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, twende upande mwingine.
Hallelujah. I pray today in the name of Jesus, by this understanding, you are crossing over to the other side.
Haleluya. Naomba leo katika jina la Yesu, Mungu kuelewa, wavuka upande mwingine,
You are crossing over to the other side.
wavuka upande mwingine,
We are crossing over to the other side.
wavuka upande mwingine,
I am crossing over to the other side.
navuka upande mwingine.
Whether the devil likes it or not, I will capture the word of God.
Sasa pende asipende, nitashika neno la Mungu, nitatembea na neno la Mungu, nitatamka neno la Mungu.
I will walk with the word of God. I will declare the word of God. When people are saying it is impossible, I will stand and say, for with God, for with God, all things are possible.
Watu wakisema haiwezekani, nitasimama niseme kwa Mungu na Mungu yote yanawezekana.
It doesn't matter how long you have been struggling.
Haijalishi umekuwa uking'ang'ana kwa muda upi, nakuja kwa neema ya Mungu na kwa neema katika madhabahu haya, natamka kwa maisha yako, msimu lazima ubadilike, msimu lazima ubadilike.
I come by the grace of God and by the grace in this altar. I declare to your life, your season must change. Your season must change. We must begin to see the signs.
Lazima tuanze kuona ishara, tuanze kuona ishara, tuanze kuona ishara katika maisha yako.
We must begin to see the signs. We must begin to see the signs in your life. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number two, new season requires change.
La pili, misimu mpya inahitaji mabadiliko.
New seasons requires change.
Misimu mipya inahitaji mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans chapter number 12, verse number 2.
Warumi mlango wa 12 mstari wa 2.
You can never be the same and expect God to do a new thing in your life.
Huwezi baki vile na utarajia kwamba Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, when you read verse number 1, it says, offer Yourself, offer your bodies
Ukisoma mstari wa kwanza Na inasema jitoe ama toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai kwa Mungu,
as a living sacrifice unto God, that your service might be acceptable.
kwamba utumishi wako utakubalika.
Number 2 says, be not conformed to the patterns of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind.
Na pia pili nasema usikae kama mitindo ya dunia hii, lakini ubadilishwe katika ukuzo wa akili yako.
Hallelujah. By the renewing of your mind.
Haleluya. Katika kufanya upya akili yako.
Mama mentioned something here in the morning, that God requires us to be changed.
Mama kataja kitu hapa asubuhi. Mungu anahitaji tubadilike.
And number 2 says, a new season requires change.
Na la pili nasema msimu mpya wahitaji mabadiliko. Amina.
If you are sleeping, can you shout amen? Wake up.
Kama unalala sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
New seasons require new thinking, new attitude, new levels of faith.
Msimu mpya inahitaji kufikiria kupya, inahitaji nia mpya, viwango vipya, viwango vya imani.
You cannot enter a new dimension
Huwezi ingia katika sehemu nyingine
while maintaining the old mindset.
wakati ukiwa na akili ya kale.
I repeat again.
Nitarudia tena,
New seasons require new thinking,
msimu mpya inahitaji kufikiria kupya,
new attitude, a new level of faith.
inahitaji nia mpya, inahitaji viwango vipya vya imani.
You cannot enter.
Hauwezi
Hey, you cannot enter into new dimensions while maintaining an old mindset.
ingia katika sehemu nyingine ukiwa na nia ama na akili ya kale.
You must be transformed.
Lazima ubadilishwe,
You must be renewed.
lazima ufanye upya.
Don't think like the worldly people think.
Usifikirie kama watu wa dunia wanavyofikiria,
Don't live like the worldly people live.
usiishi kama watu wa dunia wanavyoishi.
We are men and women of faith.
Sisi ni watu wa imani,
We do not live by sight.
hatuishi kwa kuona, hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani, tunatembea kwa imani,
We do not walk by sight. We walk by faith. I'm saying we walk by faith. I repeat, we walk by faith, not by the Kenyan currency.
tunatembea kwa imani, si kwa uchumi wa Kenya.
We live by faith.
Tunaishi kwa imani.
So if God is going to allow a new season in our lives, there must be a renewal of mind.
Amina. Kama Mungu atakubali msimu mpya katika maisha yetu, lazima kuwe na mabadiliko ya akili ya mania.
There must be a renewal of the heart.
Lazima kuwe na mabadiliko ya akili nia.
New mind, new dimensions calls for a new mindset.
Sehemu nyingine mpya inaita kuwa na akili.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
I'm saying you shout hallelujah and you're looking around.
Unasema sema haleluya na unaangalia.
That's how we miss our blessing.
Ndio unakosa baraka.
Can you shout hallelujah?
Sema haleluya.
Amen. Yes. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, growth demands change.
Basi matarajio yanabadilika.
As I was saying,
Navyosema
if a woman becomes pregnant or expectant,
mwanamke akiwa na ujauzito,
we begin to see signs of change in their lives.
tuanza kuona ishara ya mabadiliko katika maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The same person you who used to love Mutura.
Si yule yule aliyekuwa akipenda matumbo mitura.
Hallelujah.
Amina.
You see them when they come across Mutura's place,
Unaona wakipita sehemu ya mitura
they change their attitude.
wanabadilisha nia.
Yule mtu alipenda mutura kama sijui nini, kila siku lazima angekula ya ambao nilikuwa naona the way beautiful ladies
Wanawake warembo
ask for mutura in those vibandas.
wanaitisha mitura kwa vibanda,
They have their own way of asking.
wana njia ya kuuliza.
Praise the name of the Lord.
Amina.
You find this woman, even the way she smells things becomes different.
Unapata mwanamke huyu hata anavyonusa vitu inabadilika.
I'm talking about spiritual matters here.
Naongea kuhusu mambo ya kiroho hapa sasa.
Even the way the taste of things were before,
Hata vitu vilivyokuwa kionja kabla inaweza
they change.
It is my prayer today in the mighty name of Jesus, as we expect for the new season, our spiritual test will change.
Ni ombi langu leo katika jina la Yesu, tunapotarajia msimu mpya, basi kuonja kwetu kutabadilika kiroho, kuonja kwetu kiroho kutabadilika.
Our spiritual test will change. We will begin to love God more.
Tutaanza kupenda Mungu zaidi, tutaanza kuomba zaidi, tutaanza kuongea kwa ndimi zaidi, tutaanza kucheza zaidi, tutaanza kusikia Mungu zaidi,
We will begin to pray more. We will begin to speak in tongues more. We will begin to dance more. We will begin to hear God more. We will begin to obey our pastor more.
tutaanza kuomba zaidi,
We will begin to walk the way God desires us to walk.
tutaanza kutembea jinsi Mungu anastahili tutembee.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Tell somebody, let your mind be renewed.
Ambia mtu acha mawazo yako ibadilike.
Hallelujah.
Haleluya.
Stop thinking like a common person.
Wacha kufikiria kama mtu wa kawaida.
You have faith in your heart.
Kuwa na una imani katika moyo wako, hata katika biashara hiyo,
Even in that business, it doesn't matter what other business people are saying.
haijalishi wana biashara wengine wanasema vipi, lakini unafika pale asubuhi, tamka kwa imani,
When you reach there in the morning, declare by faith, I will not make losses today.
sitafanya hasara leo.
By faith, my business will be a business that gives me profit.
Kwa imani, biashara yangu itakuwa biashara inayonipa faida.
I will not work in losses.
Sitafanya kazi kwa hasara.
Are you hearing what I'm saying, somebody?
Wanisikia mtu,
I will not work in losses.
sitapata hasara kutoka leo katika jina la Yesu.
From today, in the name of Jesus, as I enter the door of my business, I can see more increase.
Napoingia msimu wa biashara yangu, naona zaidi, naona kuongeza, naona zaidi wateja.
I see more customers. It doesn't matter how many familiar businesses like yours are there.
Haijalishi biashara za kufanana kama zako ziko, yako ni tofauti,
Yours is different because it is a business and a new season.
kwa sababu ni biashara katika msimu mpya.
Are you getting what I'm saying?
Wapata wanasema uchumi wa Kenya inaongea mengine,
The economy of Kenya may speak other ways, but the economy of heaven says we can make it.
lakini uchumi wa mbinguni inasema tuweza.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Paul says, I can do all things.
Paulo anasema nafanya yote, nafanya yote kupitia Kristo Yesu anitiaye nguvu.
I can do all things through Christ Jesus who strengthens me.
Amina.
It is not about where you come from.
Na sio mahali unakotoka.
Amen.
Amina.
It is not about what you have learned in the college, in the school of this world.
Sio mafunzo unayojifunza katika chuo kikuu, ni kuhusu kitu Mungu anafanya.
It is about what God says. Hallelujah.
Amina.
It is about what God says.
Ni kuhusu kile Mungu analosema.
This is revelation.
Ni ufunuo.
I'm saying this is revelation.
Nasema ni ufunuo, ni ufunuo.
This is revelation. And upon this revelation,
Na katika ufunuo huu,
upon this revelation, Jesus asked the disciples, what do people say out there?
katika ufunuo huu, Yesu akauliza wanafunzi, watu wanasema nini kule nje?
What do they say about me?
Wanasema nini kunihusu?
What do they say?
Wanasema nini?
Some of them told him, they say you are Jeremiah the prophet.
Wengine wakamwambia, wanasema Yeremia nabii, Isaya nabii,
You are Isaiah the prophet. You are one of the old prophets.
mmoja wa manabii wa kale.
Then Jesus turned unto them and asked them, what about you?
Yesu akageukia akauliza, wasema nini kunihusu?
What about you?
Na wewe?
Hallelujah.
Haleluya.
Peter said,
Petro akasema,
you are Christ, the Son of the living God.
wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus said, upon that revelation, I will build my church, and the gates of hell will not prevail.
Yesu akasema, juu ya ufunuo huo nitajenga kanisa na milango malango ya kuzimu hayatafaulu.
I came to announce to somebody today, according to your revelation, may God build you.
Nimekuja kutangazia mtu leo, kulingana na ufunuo wako Mungu akutengeneze, kulingana na kuelewa kwako Mungu akutengeneze.
According to your understanding, may God build you. And when God begins to build you, the gates of hell, the gates of hell can never prevail against your life.
Mungu akianza kutengeneza malango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayatafaulu dhidi ya maisha yako. Amina, haleluya, amina.
Hallelujah. When God begins to build you,
Mungu akianza kukujenga,
when God Begins to walk with you,
Mungu akianza kutembea nawe,
your competitors will just be stretching their fingers and say, this is the finger of God operating in the life of this person.
wanaoshindana nao watakuwa wananyosha kidole, wanasema kidole la Mungu na katika maisha yao katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are a man and a woman of revelation, your enemies can never overcome you.
Ukiwa mtu wa ufunuo, adui zako hawezi kushinda.
Your enemies can never conquer you.
Adui zako hawezi kushinda.
When you are a man and a woman of revelation,
Ukiwa mtu wa ufunuo,
you walk not by the sight.
hautembei kwa kuona,
You walk not by the hearing.
hautembei kwa kusikia.
You walk by what you sense in the realms of the spirit.
Unatembea kwa lile unalohisi katika kiroho.
There is a lot of fear today in our nation, in the world.
Kuna uoga mwingi leo katika nchi yetu, katika dunia yetu.
People are asking themselves, where are we heading to?
Watu wanajiuliza tuwaelekea wapi?
I have come to tell you, that is not your portion.
Nimekuja kukwambia sio sehemu yako hiyo.
Because the God that you believe in is a God who is able to change seasons.
Mungu unayemwamini ni Mungu anaweza kubadilisha misimu. Haleluya.
To change seasons.
Kubadilisha misimu.
To change seasons.
Kubadilisha misimu.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hili, askofu,
Bishop, even all the witches in Kenya
hata wachawi wote hapa Kenya wakikusanya pamoja
gather together and they begin to manipulate things, they can never overcome the church.
na waanze kufanya mambo, hawawezi shinda kanisa.
I'm saying they can never overcome the church.
Hawawezi shinda kanisa.
Look at the time of Pillar.
Angalia nyakati wa pili,
Not Pillar. The time of Pharaoh.
nyakati za Farao
When he brought all the witches to come and prophesy, and Moses came in, they came with their snakes.
alipoleta wachawi wote waje watoe unabii, Musa kaja na manyoka, nyoka zao.
Moses came with one.
Nyoka kaja mmoja, Musa kaja mmoja, na nyoka za wachawi zote
All the snakes of the witches were swallowed by the snake of Moses.
kameza na nyoka wa Musa.
Hey! They came, Moses brought the fleas.
Musa akaleta roho.
Akaleta hiyo. Waambie tena hivyo.
Musa akaleta mkongojo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to say this.
Nataka kusema hivi,
When you are walking with God, your time and your seasons is not determined by what you are at that time.
unapotembea na Mungu, nyakati zako na misimu yako haijalishi na jinsi ulivyo wakati huo.
You might be looking at yourself and you despise yourself.
Unaweza kuwa unajiangalia na ujidharau.
I come to tell you today, by the revelation of the word, that as long as you are alive, you have the space to grow.
Nakuja kuambia leo kwa ufunuo wa Mungu, alimradi unaishi, una nafasi ya kukua, una nafasi ya kufanya,
You have the space to make it. You have the space to become rich.
una nafasi ya kuwa tajiri,
You have the space to become great.
nafasi ya kuwa mkuu,
No matter your level today.
hata kiwango chako haijalishi. Amina, amina.
Hallelujah. By divine revelation.
Kwa ufunuo wa kiungu, siku moja asubuhi,
One day, in the morning, David was a shepherd boy.
Daudi alikuwa mchungaji zamani, alikuwa mchungaji.
Yes. Unafanya vizuri.
Asante.
Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Amen. And I like your trouser.
Amina,
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
amina, amina, amina.
Glory to God. Hallelujah. Hey. Tell your neighbor, Jesus is Lord.
Ambia jirani, Yesu ni Mungu.
David was a shepherd boy in the morning.
Daudi alikuwa mchungaji asubuhi,
In the afternoon, he was in the battlefield.
mchana alikuwa vitani,
And everybody despised him.
na kila mtu akamdharau, wakampa majina,
They gave him names. They called him father's boy.
wakamwambia kitoto cha baba, rudi, kwa nini uko hapa?
Go back. Why are you here? Your pride has brought you here.
Kiburi kimekuleta hapa.
But David said, I know my purpose.
Daudi akasema, najua kazi yangu, najua kazi yangu, najua kazi yangu, najua kazi yangu.
I know my purpose. I know my purpose. I know my purpose. I may not have the skills to battle.
Naweza kosa kuwa na mawazo ya kupigana,
I may not have gone to the school of war.
naweza kosa kuenda shule ya vita, lakini jambo moja najua, kwamba nikikuja
But one thing I know, that when the bear came to snatch one of the goats of my father, I took it by the name of the
kuchukua moja ya mbuzi ya baba yangu,
not a joke.
Watu wanaweza kuambia kwamba leo maisha sio mchezo.
Si wameshakwambia? Maisha leo sio.
Sio mchezo leo.
Haleluya.
Haleluya.
Maisha leo haitaki Umuulize mwenzako umeambiwa nini wewe?
Umeambiwa nini wewe?
Si kila mtu ana sehemu yake, ameambiwa version yake. Sasa hizo version zote nataka nikuambie hivi.
Aha.
David aliangalia ndugu zake waliomwambia wewe ulitumwa utuletee ndengu, rudi nyumbani. Daudi akajaribu kuwasema hapana, mimi najua kusudi langu la kuja hapa.
Aha.
Mungu aliyesababisha nitumwe nilete ndengu na chapati hapa ana sababu, kwa sababu anataka kujitukuza hapa.
Amina.
Ninaweza kuwa kijana mdogo, ninaweza kuwa sina ujuzi wa vita, ninaweza kuwa sijui kubeba mikuki, ninaweza kuwa sijui kubeba bakora, ninaweza kuwa sijui, yaani hakuna kitu ninajua, sijasoma, sina makaratasi, sina watoto wa kunisupport, sina mume wa kusimama na mimi.
Aha. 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 Ehe. Ehe.
Yaani wewe umejaa the excuses.
Umejaa sababu.
Ninakuambia hivi leo, as long as you have God in your life and you know your purpose.
Aha. Alimradi Mungu maishani mwako na wajua kusudi lako.
Wacha kuishi kama mtu ajui purpose yake hapa.
Maisha kama ndio kusudi hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter how giant the circumstances look like,
Hata hali ziwe kubwa vipi,
David looked at Goliath.
Daudi akamwangalia Goliathi.
And for sure, Goliath was a huge giant.
Na kwa kweli Goliathi alikuwa jitu.
You could look at him and you get intimidated.
Ungemwangalia na basi unatishika.
David, ambia mwenzako kuna kitu inaitangwa kujijaza. Kama ile ya majembe na
Mbavu.
mbavu. Mpaka ukiingia kila mahali unataka kuvuruga kila mahali. Unawaambia hii ni mbaya.
Eka mawe.
Weka mawe. Kiroho, I am talking about spiritual things here.
Naongea kuhusu mambo ya kiroho.
Don't think I am talking about uanze kutembea huku ukibeba mawe. Unainama unaambia watu weka mawe. Weka. Niliona wengine wameanza hiyo tabia. I am not talking about that.
Sio kuhusu hilo.
I am talking you becoming, as the Bible says in the book of Matthew,
Kama Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, ufalme wa Mungu unapiganiwa
that the kingdom of God suffers violence, and the violent shall take it
na wenye nguvu ataichukua kwa nguvu.
by force. It doesn't matter your years.
Haijalishi miaka yako, utaichukua kwa nguvu, utaichukua kwa nguvu,
You take it by force. You take it by force. I am saying we take it by force.
utaichukua kwa nguvu.
The devil has been holding it.
Imekuwa ndio shetani kwa kushikilia, leo na kutuma katika anga ya kiroho, ichukue, chukua kwa lazima, chukua, chukua kwa lazima.
Today I commission you in the realms of the spirit. Go and take it. Take it by force. Take your banner. Take it by force.
Amina. Aha.
David stood there
Daudi akasimama
and he said, today
na akasema, leo
there shall be known
hakutajulikana
there is a God in Israel.
kuna Mungu wa Israeli.
And he told Goliath, let me cut the story short.
Acha nifupishe hadithi, akamwambia Goliathi, akamwambia Goliathi, unanijia.
He told Goliath, you come to me. Goliath told David,
Goliathi akamwambia Daudi, mbona nikujia mimi?
why are you coming to me? Na vijiti na mawe.
Aha.
Do you think I am a dog?
Nadhani mimi mbwa.
Yes, they are dogs. Amen.
Amina.
I'm saying, are you getting this revelation?
Je, kama wapata ufunuo huo,
They are dogs. Anything outside God,
kitu nje ya Mungu ni mbwa.
anything outside God
Kitu nje ya Mungu inakaa kama mbwa.
looks like a dog. Kile revelation inasema wachawi, waongo, waizi wote watafungiwa nje na maumbwa.
Aha. Aha. Aha.
Nje na maumbwa. So David akaangalia akasema, wewe tayari umejiita nini?
Mbwa.
Sasa kama wewe ni mbwa, si mimi na hii mawe ni sawa. I don't know kama umeshawaiona boys, these young boys, when they meet with a dog,
Vijana wadogo wakikutana na mbwa,
dog haina problem na yeye, lakini yeye hata kama wewe ni mama yake unashtuka ameisha geuka nyuma, Na amerusha mawe kwa ile mbwa.
mbwa ana shida na yeye. Aha.
Haijaanza leo, ilianza siku za Daudi.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa Daudi akamwambia Goliath, wewe unanikujia na ujuzi na silaha za vita vile unajua kuzikamata, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Israeli, na itajulikana leo ya kwamba kunaye Mungu.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Amina.
Siwaambie mwenzako leo itajulikana kuna Mungu.
Itajulikana kuna Mungu.
Kama uongee na jirani yako umenuna, toka nje kwanza tumalize kuhubiri alafu urudi.
Aha.
Unatukamatia hewa ya baraka.
Amina.
Praise the name of the Lord. Sikae kanisani ni kama umepigwa na pastor, ama hata kama ulikosewa kwako, ingia kwa nyumba ya Bwana, changamka.
Aha.
Angalia jirani yako mwambie changamka katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwambie wacha mawazo.
Wacha mawazo.
Mwambie wacha mawazo.
Wacha mawazo.
Hey.
Yeah.
Hata kama asubuhi ulipewa kofi moja, ukitoka hapa mambo itakuwa imenyoroka katika jina la Yesu.
Amen.
Huwezi kaa katika upako wa madhabahu haya alafu utoke vile ulikuja. I'm saying huwezi kaa hapa na utoke vile ulikuja.
Amen.
That is a grace that God is releasing.
Ndio neema Mungu anayo.
A grace of a new season.
Neema ya msimu mpya.
Where there was no laughter, God is going to release joy.
Wakati wa kicheko, Mungu anaachilia furaha.
God is going to release joy.
Mungu anaachilia furaha.
And by fire, by force, we rebuke anything that is not from our God.
Na kwa lazima kwa moto. Tunakemea kila kitu ambaye haitoki kwa Mungu wetu.
Anything connected to your life, anything connected to your destiny that is not from God, today in the name of the Lord, I disconnect it.
Kilichohusiana na maisha yako, kilichounganishwa na hatima yako, ambaye haitoki kwa Mungu, leo katika jina la Yesu naiondoa sasa, naitoa sasa, naitoa sasa, naitoa sasa, naikata sasa, naikata sasa, naikata sasa, naikata sasa,
I disconnect it. I disconnect it. I disconnect it. I cut it now. I cut it now. I cut it now. I cut it now. And I set it on fire.
na naiweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto.
I set it on fire. I set it on fire. I set it on fire.
Amen.
Every poverty catch fire now.
Kila mali shika moto sasa, kila magonjwa shika moto sasa, kila kosa shika moto sasa, iharibike, haribika katika jina la Yesu.
Every disease catch fire now. Every lack catch fire now. Be destroyed. Be destroyed. In Jesus' name.
Amen.
Every kind of curse.
Kila aina ya samani, kila aina ya laana,
Every kind of curse. No matter who has sparked them on you.
nani aliyepatika juu yako
Today, being the man of God in this altar, I declare blessings of the Lord.
leo? Mimi mtumishi katika madhabahu haya natamka baraka za Mungu.
You are blessed in the name of Jesus.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
You are blessed in the name of Jesus.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Your children are blessed in the name of the Lord.
Watoto wamebarikiwa katika jina la Yesu.
Your hands are blessed.
Ahidi mjibu katika jina la Yesu.
Everything you do is blessed in the name of the Lord.
Kile unafanya imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We declare new seasons.
Tunatamka msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya.
New season. New seasons. New seasons. New seasons. New seasons. New seasons.
Amen.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo,
He cannot take what belongs to you.
hawezi chukua lile lako,
I'm saying he cannot take what belongs to you.
hatachukua iliyo yako.
Today we stand in the word of God and we declare by fire, by force, that our weapons are not carnal.
Tunasimama katika neno la Mungu na tunatamka kwa moto, kwa lazima kwamba silaha zetu si za kinyama, ni nguvu katika Bwana katika kuteremsha ya madhabahu, nguvu na kila wazo inayopita dhidi ya matakwa ya Mungu.
It is mighty in God to the pulling down of strongholds, forces, and every imagination that exalts itself against the will of God. Today, in the name of Jesus, every imagination, every attitude against your life, we rise against it.
Leo katika jina la Yesu, kila wazo, kila nia dhidi ya maisha yako tunainuka dhidi yao, tunainuka dhidi yao katika jina la Mungu, katika jina la Mungu wetu tunatamka kila kitu lazima iteremke sasa.
We rise against it. In the mighty name of our God, in the mighty name of our God, we declare every giant must come down now.
Amen. Yeah.
And it must come down.
Lazima iteremke sasa.
May the fire of God locate any tree of evil that bears your name, any tree of evil, we uproot now.
Kuwacha moto Mungu itoe kila mti wa ambayo inabeba jina lako, kila mti wa uovu tunaing'oa sasa.
When you uproot it in the name of Jesus, we uproot now every tree of evil, every tree of curses, every tree of diseases, every tree of lack, every tree of confusion, we uproot it now.
Tunaing'oa sasa katika jina la Yesu. Tunang'oa sasa kila mti wa uovu, kila mti wa laana, kila mti wa magonjwa, kila mti wa kukosa, kila mti wa kuchanganyikiwa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa na tunaiamuru shike moto, shike moto, shike moto, iharibike, iharibike sasa, iharibike sasa, iharibike sasa, haribika sasa.
We uproot it now. And we command it now to catch fire, to catch fire. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Every season that is so dry, that does not bear fruits in the realms of the spirit, we touch our businesses, we touch our marriages, we touch our families in the realms of the spirit, and we declare change.
Kila msimu ambayo imekauka haibebi matunda katika ulimwengu, tunashika biashara yetu, tunashika ndoa zetu, tunashika familia zetu katika kiroho, na tunatamka mabadiliko, tunatamka mabadiliko, tunatamka mabadiliko, tunatamka mabadiliko katika jina la Yesu.
We declare change. We declare change. We declare change. We declare change.
Tunatamka mabadiliko.
Marota diba. Shambagadabasekedia. Oh, Shara Handabaga. New seasons.
Misimu mpya, misimu mpya, pokea katika jina la Yesu.
New season. Receive them in the name of Jesus. Receive new season.
Pokea msimu mpya, pokea msimu mpya.
Receive new season. The visitation of God. The visitation of God.
Kwa Mungu, kutembea kwa Mungu.
The visitation of God. Come on, somebody lift up your hand and begin to receive your miracle.
Mtainua mikono sasa, pokea miujiza yako, pokea mibaraka yako, pokea, pokea sasa misimu mpya, misimu mpya, misimu mpya.
Begin to receive your blessing. Begin to receive. Begin to receive new seasons. New seasons. New seasons.
Narudisha, narudisha. Pokea msimu mpya.
Makopa.